Shalom, shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Ni kipindi kinachoandalia mafundisho ya neno la Mungu, kwa maana imeandikwa, utaijua kweli nayo kweli itakuweka huru. Kinaandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Alice Ephraim. Kabla ya kuingia ndani ya kipindi rasmi, tuombe pamoja. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi kuanzia asubuhi mpaka sasa Bwana. Asante kwa yale yote uliyotenda mpaka sasa Bwana. Ninaomba Baba sasa ukabariki kipindi hiki, ukabariki neno lako Bwana, ili yule ambaye anaenda kusikiliza, ambaye anaenda kuangalia, aweze kufunguka, aweze kufunguliwa kutoka mahali kwenda mahali pengine. Asante kwa maana Roho wako Mtakatifu yuko mahali hapa ili aweze kufungua watu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 kuanzia mstari wa 5 mpaka mstari wa 8. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Bwana kaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagaili kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege na angani, na ndege wa angani, kwa maana na gaili ya kwamba nimewafanya. Mstari wa 8. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Amen. Ninakuombea wewe msikilizaji, wewe unayenitazama, ili na wewe upate neema machoni pa Bwana kama vile Nuhu alivyopata neema machoni pa Bwana. Amen. Wewe mama, wewe baba, wewe kijana unayenitazama, na kuombea katika jina la Yesu Kristo ili upate neema machoni pa Bwana. Amen. Somo la leo nimelipatia kichwa kinaitwa Kimbilia ndani ya Yesu ili uweze kuokoka. Haleluya. Tumesoma kipindi kidogo kwenye kitabu cha Mwanzo, tumesoma maandiko machache sana, lakini naomba nikazie kwenye mstari wa 7 mpaka wa 8, mahali ambapo inasema kwamba Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyomuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kila kitambacho na ndege wa angani, kwa maana na gaili ya kwamba nimewafanya. Mstari wa 8 unasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Amen. Habari hizi zinaongelea mtu ambaye anaitwa Nuhu. Nuhu alikuwa ni mcha Mungu. Nuhu alikuwa mwenye haki mbele za Bwana. Amen. Nuhu alikuwa na watoto watatu. Alikuwa na Shem na Ham na Yafeti. Hao watoto wake wa kiume walikuwa na wake zao pia. Amen. Lakini Mungu alipoona ya kwamba uovu umepitiliza, wanadamu aliowaumba wamepitiliza katika maovu, Biblia inasema ya kwamba moyo wake ukahuzunika, akagairi sababu ya kuumba mwanadamu. Akagairi, akasema, nitakatalia mbali, nitaharibu kila kilichopo kwenye uso wa nchi. Amen. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Amen. Haleluya, mwana wa Mungu. Mungu akaja akamwambia Nuhu, tengeneza safina. Mungu alimpa maelekezo jinsi gani atakavyotengeneza safina. Akamwambia urefu wa safina na upana wa safina. Akamwambia mahali pa kuweka mlango, akamwambia mahali pa kuweka dirisha. Amen. Baada ya kutengeneza safina, Biblia inasema ya kwamba Nuhu alianza kutengeneza safina akiwa na miaka 500, lakini amekuja kumaliza safina akiwa na miaka 600. Amen. Ukija kupiga mahesabu utaona Nuhu alitengeneza safina kwa muda gani? Amen. Nuhu baada ya kutengeneza safina, ikawa ni muda ambapo sasa Mungu anataka kulipiza, anataka kuangamiza wanadamu, anataka kuangamiza kwa gharika. Amen.
Nuhu, ingia ndani ya safina wewe na familia yako. Nenda kachague pia wanyama wawili wawili. Kama ni ndege, chagua ndege jike, chagua pia na dume. Kama ni mwanaume chagua, kama ni mti hivyo hivyo, viwili viwili, amen, ambavyo vinaendana, amen. Nuhu akafuata maelekezo ya Mungu. Nuhu akawa mtiifu mbele ya Mungu, akaingiza vile alivyokuwa ameambiwa. Baada ya hapo milango ikafungwa. Haleluya. Ninakuombea wewe ambaye unanitazama, milango ya Bwana isije ikafungwa ukiwa bado haujaingia kwenye safina. Ni wakati ambapo unatakiwa kusikiliza mafundisho ya kweli ambaye yanakufanya unyanyuke, utoke mahali, utoke kwenye mila, utoke kwenye desturi zenu, utoke kwenye dhehebu ambaye haikuambii ukweli, uingie ndani ya safina ya Bwana kabla milango haijafungwa. Haleluya. Safina ya Bwana siku ya leo ni Yesu Kristo. Haleluya. Acha kuendelea kuziba masikio yako kama vile hauelewi. Amen. Wahubiri wanahubiri barabarani, kwenye TV wanahubiri, kwenye redio wanahubiri, watu wanahubiri usiku kucha, wanakwambia kimbia, toka mahali ulipo, acha dhambi, acha matambiko yako, acha waganga wako, acha uchawi wako, kimbilia ndani ya Yesu kabla milango haijafungwa, maana milango ikifungwa hakuna kufunguliwa tena. Tupo katika wakati wa neema. Amen. Kimbilia ndani ya Yesu. Wakati ambapo Nuhu alipokuwa akitengeneza safina, majirani walimcheka, walimdhihaki, wakasema, Nuhu, unafanya nini? Mbona hatukuelewi? Hakuna mvua, hakuna mvua. Unakimbia nini Nuhu? Njoo tule, njoo tufurahie, njoo tufurahie maisha. Ndio hivyo hivyo inavyotokea mpaka leo. Watu wanahubiriwa neno, watu wanahubiriwa ya kwamba Yesu anarudi, Yesu anarudi, acheni dhambi, lakini bado kabisa watu wanakwambia hakuna cha Yesu, hakuna cha Mungu, tunakula bata. Amen. Endelea kula bata tu. Wakati unakuja, endelea kula bata tu. Wakati unakuja, milango itakapofungwa haitafunguliwa, utakuwa umeenda nje kabisa. Haleluya. Lakini wewe unayenitazama, ninakuombea sana ili usiendelee kushika moyo wako. Hebu fungua masikio yako ya ndani. Fungua masikio yako ya ndani ya moyo wako ili uweze kupokea, ili uweze kuelewa ni kitu gani watumishi wa Mungu wanahubiri usiku kucha. Watumishi wa Mungu wanalia, wanaomboleza kwa ajili yako mama ambaye bado uko katika dhambi, bado unaabudu mizimu, bado unaabudu mizimu ya ukoo wenu, bado unatambika, bado unatumia majini, bado umeshikilia dhehebu yako, hautaki kumpokea Yesu, hautaki kuingia katika safina ya leo. Haleluya. Walihisi ni utani majirani wa Nuhu. Nuhu alivyoingia kwenye safina, wakaja wakasema, hapana, unatutania, fungua Bwana, hakuna mvua. Mvua ikaanza taratibu, wakahisi ni utani. Nuhu fungua, hakuna mvua itakayonyesha. Lakini Biblia inasema ya kwamba mvua ilinyesha, ikanyesha usiku kucha, ikaendelea kunyesha mpaka ambapo ilipitiliza uso wa nchi, mpaka milima ikafunika, vitu vyote vikaharibikiwa, watu wakafa, miti ikaangamia, hakuna kilichobaki, hakuna kilichosalia isipokuwa watu 8 waliokuwa ndani ya safina. Haleluya! Na kupongeza wewe ambaye siku za leo umeshaingia ndani ya safina ambaye ni Yesu Kristo. Wewe ambaye umeshakataa, wewe ambaye umeshaona ya kwamba hili ni neno la Mungu, hii ndio uhakika tulionao wa maisha ya dunia hii, huu ndio tulionao ya maisha yajayo, tena na uzima wa milele. Wewe ambaye bado kabisa uko nje ya safina, hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Nyosheni njia ya Bwana. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu, niko mbele zako jioni ya leo nikikutangazia habari njema. Wewe mama ambaye kwa muda mrefu umehubiriwa, kwa muda mrefu umeombewa, lakini bado umeshindwa kutoka mahali na kwenda mahali pengine. Kweli uko ndani ya kanisa, lakini haujampokea Yesu.
Unaingia tu, umekuwa ni mazoea ya kuingia tu, lakini ndani ya moyo wako haujafungua moyo wako ili uweze kupokea Bwana Yesu, ili Bwana Yesu aweze kuwa kiongozi wa maisha yako, ili Bwana Yesu aweze kuongoza katika kila unachokifanya. Uko ndani ya kanisa, lakini ukitoka una picha hizi mbili, una sura mbili. Upande mmoja uko ndani ya Mungu, upande mwingine uko kwenye mambo yako. Uko mtu wa dunia kabisa 100%. Hata ukifika nyumbani kwako ni mtu tofauti kabisa. Nenda kaulize majirani. Uliza kabla hujaenda majirani, uliza mume wako, je, ana ushuhuda juu yako? Anaweza akakushuhudia ya kwamba wewe kabisa umeshaingia ndani ya Yesu Kristo. Uliza watoto wako, je, umebadilika kweli? Umekuwa mama ambaye yuko ndani ya safina, ambaye yuko ndani ya Yesu Kristo? Wewe baba unaonekana ukiwa ibadani ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini unaporudi nyumbani bado kabisa, bado kabisa. Shahidi wa kwanza uko kwa mke wako, ndio shahidi wako wa kwanza ambaye anaweza akasimama akasema, mume wangu hayumo kabisa, wala hajawahi kuingia. Ninakusii wewe ambaye bado uko katika ulevi, unakula bata usiku kucha, unatembea usiku kucha kwenye disco, umekataa kusikiliza neno la Mungu, umekataa kuokoka, unaona ya kwamba wahubiri ni kama vile wamekosa kazi ya kufanya, ni kama vile wanatafuta fedha ili waweze kuishi. Unajidanganya sana. Kimbia, kimbilia ndani ya Yesu Kristo ili uweze kuokoka. Kwa maana wakati ule wa Nuhu waliangamia kwa gharika, lakini leo hii kuna akiba ambayo inapatikana kwenye waraka wa pili wa Petro. Ulimwengu huu umewekewa akiba nyingine. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa kuanzia mstari wa 6. Hebu tusome, utaelewa ni kitu gani ambacho Mungu amewekea akiba sasa ulimwengu huu. Nasoma katika jina la Yesu. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Haleluya. Wakati wa Nuhu dunia iliangamia kwa maji. Wakati huu dunia inaangamia kwa moto. Haleluya. Kwa hao ambao hawamchi Bwana, kwa hao ambao walikataa kumpokea Yesu Kristo kama Mwokozi, kama Mungu, kama njia na kweli na uzima wa milele, hao wanakuja kuangamia kwa moto. Ninakuombea sana wewe bado ambaye hautaki kumpokea Yesu, jioni ya leo chukua maamuzi. Neno la Bwana halitenguki, neno la Bwana halibadiliki. Mambo yote yatapita, lakini neno la Bwana halitapita mpaka litatimiza makusudi ya Mungu. Ninakuombea sana mama, kaka, baba, kijana, bibi, mzee, wewe ambaye bado moyo wako ulikuwa unaendelea kuipenda dunia, kufurahia mambo ya dunia, ninakuombea sana katika jina la Yesu Kristo, ili utakaposikia sauti ya mtu aliye nyikani, umwombe Mungu, utii neno hili ili uweze kukimbia, ili uweze kukimbia ndani ya safina ambayo ni Yesu Kristo, ili uweze kukimbia moto utakayekuja kuangamiza dunia, ili uweze kukimbilia ndani ya Kristo uweze kuokoka. So ninakuomba sasa, mahali popote ulipo, unaposikia sauti hii, hebu ungana nami katika sala hii ndogo uweze kuokoka. Na baada ya hapo, tafuta kanisa lililopo karibu na wewe, mahali ambapo wanahubiri mafundisho ya kweli ya Mungu, wanahubiri neno la Mungu la hakika. Ujiunge nao ili uweze kuona raha iliyomo ndani ya Kristo. Haleluya. Hebu fuatisha sala hii. Sema, Bwana Yesu, Nimesikia neno lako, nimekuja mbele zako, ninaomba unisamehe, samehe uovu wangu, samehe dhambi zangu, nioshe kwa damu yako takatifu iliyomwagika msalabani. Safisha dhambi zangu, futa jioni ya leo dhambi zangu, futa jioni ya leo majina yangu aliyekuwa ameandikwa katika vitabu vya hukumu, ukaandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo mimi, weka jina lako, nimeokoka. Asante Bwana Yesu, ninakupokea. Uwe kiongozi wangu, uwe kiongozi wangu, uwe mwalimu wangu, uwe pamoja nami mpaka siku utakapokuja kuchukua kanisa, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu umenipokea mimi, kuanzia sasa ni mwana wa Mungu, nimeokolewa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umerudia sala hii kwa imani, ninakutangazia kwamba umeokoka. Amen. Haleluya. Kwa ushauri na maombi napatikana kwa namba ifuatayo: 0678 14 90 93. Shalom na Mungu awabariki. Tutakutana tena katika kipindi kifuatacho. Mungu wa mbingu na nchi awabariki kwa kufuatilia. Amen. Shalom.